Mtoto. Akasema basi tufanyaje? Akiwaza yule bibi akasema, naweza kukutafutia mtu aweze kuchunga huyu mtoto wa Kiebrania, naweza kukutafutia. Akamwambia kwenda ukalete. Alipoenda alilete mamake, akalete mamake, mamake akapewa mtoto, akaanza kumulea. Ukiendelea na ile story, alipokuwa akamrejesha kwa bibie Farao. Hiyo ndiyo story ambayo nimechomoa ujumbe ndani ule unasema ya kwamba kinachozaliwa leo hakifi.
Glory to God.
Nasema kinachozaliwa leo hakifi, hakifi. Hakuna kitu nataka nikuambie, Mungu atakulipa kwa kitu ambacho you don't deserve. I say something you don't deserve.
Hallelujah.
Nasema Mungu atakulipa kwa kitu ambacho you don't deserve today. Leo Mungu anakupa wages, anakupa mshahara kwa kitu ambacho you don't deserve. When we say something that you don't deserve, you're not fit for it. You're not eligible to possess it. You're not eligible to possess it. You're not fit for it. Lakini leo I tell you, Mungu ako na kibali kwako. Anasema kuna kibali wakati tunazungumzia ya kwamba Mungu ataenda kukulipa kwa kitu ambacho you don't deserve. Tunazungumzia kibali, anasema kibali kitu ambacho ungefikia maishani unaenda kufikia. Lift up your hands, I want to prophesy. Mungu asema kwetu ya kwamba kinachozaliwa leo hakitakufa milele, maana anaachilia kibali kwa chenye kimezaliwa leo, hataachilia kibali. Haukudeserve kuwa na hicho kitu, lakini Mungu amekupa kwa njia ya kibali. Anasema ni kibali. Baba, kwa jina la Yesu aliye hai, Mungu uliyenituma kwa neno lako, anaokaniambia ya kwamba huu ni wakati wako Baba, ukatukuse mwanao. Anaomba kwa jina la Yesu, ewe Bwana ukatukuse mwanao, Bwana waone kibali wote, kinachozaliwa leo Bwana kikapate kuishi kwa jina la Yesu aliye hai.
Glory to God.
Kinachozaliwa leo hakinaenda kuishi. Anasema akifi, anasema akifi, anasema akifi. Hakuna kibali cha ajabu ambacho kitasababisha chenye kinazaliwa leo kiishi, chenye kinazaliwa, muujiza unaozaliwa katika biashara yako, anasema muujiza wa kifedha, anasema miujiza yote ambaye itazaliwa leo, anasema huduma ambaye itazaliwa leo, anasema maajabu ambaye itazaliwa leo, anasema uponyaji ambao utazaliwa leo utaenda kuishi. Listen to me. Imagine ni right ya mama akalee mtoto wake, akamnunulie nguo, Akamnunulie chakula, akampe kila kitu. Lakini hapa mambo yamebadilika. Nasema mambo yamebadilika. Mama anazaa mtoto, anazaa mtoto, anazaa mtoto, na badala ya kumulea na pesa zake, badala ya kumnunulia nguo na pesa zake, badala ya kumpeleka kliniki na pesa yake, badala ya kumnunulia chakula na kila kitu na pesa yake, analipwa alee mtoto wake, analipwa alee mtoto wako. That's why I'm saying God is going to pay you for what you don't deserve today. Anasema Mungu is going to pay you wages for what you do not deserve today. Maana wewe watakiwa ulee mtoto wako. Anasema watakiwa ulee mtoto wako. Ni right ya mama alee mtoto wake, pesa yake, amnyonyeshe kila kitu yake. Lakini hapa hatunaona huyu madam analipa pesa alee mtoto wake. God is paying you for what you don't deserve today. Anakulipa kwa kitu ambacho you don't deserve today, lakini anagharimikia. Anasema Mungu anagharamikia maisha yako sawa na vile aligharimikia wokovu wako, sawa na vile amegharimikia wokovu wako, ataenda kugharimikia miujiza yako hata siku ya leo kwa jina la Yesu. Kilicho chako Mungu atakupa kibali kikaweze kufanikiwa. Asikia neno la kiunabii, biashara ulioanzisha wewe mwenyewe, Mungu atakupa kibali ikafanikiwe. Anasema kazi yako Mungu anakupa kibali ukafanikiwe. Anasema jamii yako Mungu anakupa kibali ukafanikiwe. Milango ambayo hukutarajia maishani inaenda kufunguka, sio kwa sababu yako, maana Mungu anatukuza mwanaye. Anasema Mungu anatukuza mwanaye Yesu. Fundisha kidogo kabla tujaanza kulia, maana leo tutalia. Imagine Moses alipozaliwa alifichwa miezi 3, alimficha miezi 3. Biblia inasema ya kwamba ilipoisha miezi 3, she couldn't hide Moses anymore, any longer. Angeweza kumficha tena. Anipatie maika ikatakati. Angeweza kumficha tena, angeweza kumficha tena. Lift up your hands, I prophesy. The 3 months are over. Hautafichwa tena. Kilichozaliwa kinatokea. Anasema kinachozaliwa kinatokea. Anasema miezi 3 imeisha siku ya leo. Miezi 3 imeisha. Anasema imeisha, imefikia ukamilifu wa Mungu. Usiguse hiyo maiki tena, wachana nayo. Miezi 3 imeisha. Anasema imeisha. Miaka ya ukamilifu wa Mungu. Anasema siku za kukamilika kwa muujiza wako ilipofika miezi 3, Moses angefichwa tena, ambaye Inasema that our mom could not hide him any longer. Hawezi akafichwa tena. Miezi 3 imefika, wakati wa Yesu akutukuzwa na babaye. Mungu anatukuza mwanaye, maana miezi 3 imeisha. Anasema imeisha. Listen to me, hautafichwa tena. Maangosi ambao wamekuficha kwenu hawatakuficha tena. Ninasema brothers and sisters ambao wamekuficha kwenu ati huwezi ukatokea, sasa unatokea. Miezi 3 imeisha. Majirani ambao wamekuficha ili usionekane, ili usifanye mapenzi ya Mungu, anasema miezi 3 imekwisha. Wekeni mikono juu. Miezi 3 imeisha. Majirani hawatakuficha tena, hawataficha biashara yako tena, hawataficha kazi yako, hawataficha matendo yako. Kazini matendo yako haitafichwa tena. Basi matendo yako kazini, Bwana ananiambia hayatafichwa tena. Anaachilia upako maishani mwako, anaachilia upako kukamata kuanzia kichwani hadi wayoni miguuni mwako, kwa jina la Yesu aliye hai. Upako wa promotion, upako wa kuingia kiwango kingine, hatutafichwa tena. Kanisa hili Life Sanctuary Church kwa-Reuben haitafichwa tena, imetokea. Miezi 3 imeisha, miezi 3 imekwisha, miezi 3 imekwisha. Kanisa hili haitafichwa tena kwa jina la Yesu aliye hai. Inatokea, inatokea angani, inatokea kwa mitandao, inatokea in the physical, inatokea in the spiritual. Ninaitangazia akutokea sasa. Miezi 3 imeisha, anasema imeisha, imeisha. Bible inasema miezi 3 ilipoisha, mamake angeficha yule mtoto tena, alimtoa. Anasema alimtoa, alikuamurisha utwaliwe, anakuamurisha utoke kwa jina la Yesu aliye hai. Mahali wamekuficha, toka saa hii kwa jina la Yesu aliye hai. Mahali fedha zako zimefichwa, mahali pesa yako imefichwa, kwa jina la Yesu aliye hai, itoke saa hii. Mahali utajiri wako umefichwa, utokee saa hii. Uponyaji wako utokee, miujiza yako itokee, maajabu